Ujio huu wa treni katika mkoa wetu huu wa Arusha una manufaa mengi sana. Utarahisisha sana usafiri kwa maana ya abiria na mizigo. Nauli yake ni ndogo na mtu anaweza akaamua kukaa daraja lolote analotaka, ikiwemo lile daraja la kulala. Upande wa usafirishaji wa bidhaa mbalimbali, hasa kwa wenzetu wa viwanda na wafanyabiashara wakubwa na wafanyabiashara wengine, usafiri sasa utakuwa ni rahisi zaidi kwa maana ya kutumia mabehewa. Sasa bei ya kusafirisha katika treni na bei ya kusafirisha katika malori, usafiri katika treni ni rahisi zaidi. Ujio wa treni hii katika sekta ya utalii kuna manufaa makubwa sana. La kwanza ni usafiri. Maana tumezoea watalii wengi wanaotoka nje na wanaotoka ndani, wengi wanakuja kwa ndege. Lakini kuwepo kwa treni ya abiria, tunatarajia watalii wengi watakuja kwa treni. Kwanza kupanda tu treni ni sehemu ya utalii. Mtu akipanda treni kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha, anapita katika maeneo mengi, ataona vitu vingi. Kwa hiyo safari ile ya kuja mpaka Arusha ni sehemu ya utalii. Mahitaji mengi katika hoteli zetu za kitalii yanazalishwa na viwanda vyetu hapa Arusha, lakini malighafi za viwanda vyetu vya hapa Arusha lazima viletwe hapa kutoka maeneo mengine baadhi yake. Kwa hiyo kuwepo kwa treni maana yake kutarahisisha hata uletwaji wa malighafi ambazo zikitengenezwa zitatumiwa na watalii. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa katika swala zima la utalii. Treni hii tutaipokea kwanza pale Usa River, ambako nitawaomba watu wa Usa River na maeneo jirani wajitokeze kwa wingi kuipokea pale, na watakaopenda kupanda treni hiyo kuja Arusha, mabehewa yatakuwepo, wanaweza wakapanda. Na baadaye tutaipokea sasa kwenye kituo cha mwisho cha treni hapa Arusha mjini. Kwa hiyo nawaombeni sana ndugu zangu, tufike kwenye stesheni ya reli saa 6:30 mchana